Dr. Mollel, tumekupigia kutaka kufahamu hali ya siasa zinaendeleaje katika jimbo la Siha, na leo ulikuwa umepanga kuzindua kampeni kwa ratiba yako, lakini ratiba ya Chama cha Mapinduzi na ratiba pia ya Tume Huru ya Uchaguzi imeonyesha hivyo. Lakini ghafla tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuna maandiko yakieleza kwamba unasikitishwa na kuzuiwa au kuondolewa kwa eneo ambalo ulipaswa ufanyie kampeni, uzinduzi, na ambalo ndiyo eneo pia Tume Huru ya Uchaguzi kwa siku ya leo ilionyesha ratiba utakuwepo hapo. Kitu gani ambacho kinaendelea sasa hadi hivi sasa, na je, hizi taarifa ni za kweli?
Yes, ni taarifa kwanza ni za kweli na ni mwendelezo wa mambo ambayo kwa kweli wananchi walinionya huko nyuma, wakaniambia waliokuwa nyuma haya matukio yaliyokuwa yanatokea makubwa ya kufanya matukio uliyoyasikia wakati ule wa uchaguzi mdogo, mara kuchomaji wa magari, mara ya majaribio ya kumuumiza mke wangu na mambo mengine. Yale yote yaliyofanyika, ile kujaribio la ile kumuumiza mke wangu, kumshambulia na kutaka kumrudisha nyuma wa gari, kumuondoa, hayo yote wananchi walikuwa wananiambia wahusika hawa wako nyuma, na mara nyingi nilikuwa na sichukulii sana, kwa sababu kikubwa tulichotaka kuzingatia ni mshikamano na umoja wetu. Na hasa mimi nachokiangalia, kama ambavyo nilitoa tamko wakati wa yale matatizo, mi huwa siku zote nahakikisha tunatengeneza utaratibu ambao hautujengei chuki miongoni mwa jamii. Sasa kilichotokea ni kwamba jana tulikaa kwanza, tume ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi kimekaa na vyama vyote vikakaa na wagombea wote, tukakubaliana ratiba ya uchaguzi. Tukakubaliana ratiba ya uchaguzi na tukakubaliana viwanja vya kufanya mikutano, na wote tukaridhia kwa tarehe na kwa viwanja na kwa saa na kwa eneo. Lakini cha kusikitisha, baada ya kukubaliana siku sisi CCM tulipanga tuzindue, na ikaangukia kwenye uwanja wa Sanya Juu, na ulipoangukia kwenye huo uwanja tukakubaliana tuzinduliwe pale tena, tukafurahi imeangukia siku ambayo ni nzuri kwa shughuli za wananchi, wananchi wengi watakuwepo. Kwa hiyo tukapanga pale na hatukuishia hapo, tukarudi kwenye kamati ya siasa pamoja na tume huru ya uchaguzi imepitisha uwanja husika, lakini pia tukaenda sisi kukaa kama wanakamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kukubaliana. Nikaitwa kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi tukakubaliana, lakini ODC na yeye alikuwepo akakubaliana na kinachoendelea, lakini mwisho wa siku akamtuma OCD. Tukashirikiana kamati ya siasa pamoja na OCD na mimi mgombea kwenda kukagua uwanja na tukakubaliana location za kuweka jukwaa. Kwa hiyo mimi nilitaka mkutano ule uwe ni mkubwa sana wa kusherekea, kwa sababu kiukweli almost ya 98% ya Wasiha ni wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukaona na wanajua vitu vingi, kwa sababu ni miradi mikubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kitaifa, waione kwa picha, waione kwa video, waione sinema. Lakini tumeweka waimbaji zaidi ya 20 na kila mwimbaji anapoimba anaimba na akiimba ni miradi inapita kwa njia ya video na picha kuonyesha kazi kubwa ambayo inge Watanzania watu wa Siha siku hiyo wangesherehekea na kuona mambo makubwa ambayo rais wetu. Ndio maana tukaja tukatafuta jukwaa kubwa kama hilo hapo ambalo umeliona, ambayo ilikuwa inawekwa skrini kubwa sana, lakini tunaweka majukwaa ya wanamuziki kufanya na kuona miradi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kwa kweli Wasiha wajue kila kona ya Tanzania hii ni nini kimefanyika. Hayo makubwa wanayoyaona Siha wayaone na nchi nzima, ili wajue na watambue kwa nini mkutano mkuu wa CCM uliamua kuwa mgombea wao ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Cha kusikitisha, tumekubaliana yote hayo, lakini cha kusikitisha, mkuu wa wilaya akishirikiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumekaa siku zote wiki mbili tukitangazia huo huo uwanja, tukakubaliana. Cha kusikitisha, wanasema watu watakuwa wengi sana, huu uwanja ni mdogo, inaonekana ni watu ni wengi sana. Wakashangaa. Sasa hata kama walikuwa na hoja, walitakiwa walete mapema, sio masaa machache kabla ya siku ya uzinduzi. Lakini pia tumeshafunga jukwaa.
Lakini sasa tumefunga jukwaa, kama walitaka liondoke pale, wao hawakutakiwa kwenda kusimamia jukwaa kulitoa. Walitakiwa washirikiane na tume ya uchaguzi, lakini waje kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi na mimi nitwe, tukubaliane kama viongozi, kama kuna jambo jema wanaloliona lenye tatizo, tuende tukashirikiane kufanya, badala ya kwenda kunizalilisha. Nimefunga jukwaa, ni wananchi wamejitayarisha, alafu yeye anaenda kusema yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Kama ni huyo mgombea wenu mwambieni anitafute. Ni kudogosha viongozi wenzako, sio jambo. Na mimi nikaona kwenda uwanjani na mimi kubishana naye kwamba ufungui na mimi waseme kwanza, mimi na watu wengi sana, nikaona nikienda italeta kurukushani ya sisi, itatuaibisha sisi. Nikaamua kukaa kimya. Amefungua, wakafungua jukwaa, nikaja kuambiwa late ile kwa wakati wamepeleka kwenye uwanja mwingine. Wananchi wamekuwa wakinionya kwamba waliokuwa nyuma haya mambo ni hawa hawa, na mimi nikasema, nikaona kwamba kuna taharuki kubwa sana huko mtaani. Nikasema kama ambavyo nilitoka mara ya pili, nilikaa kimya, lakini nilivyoona kuna taharuki na sasa kwamba inataka kuleta kwamba, kwa sababu ukishakuwa ni kiongozi na wewe ndio una kundi kubwa la watu, wakikuchokoza kwa kikundi cha watu ambacho wana maslahi yao tu binafsi, hawajatumwa na serikali, hawajatumwa na mtu yoyote, wameamua tu kufanya mambo yao. Wakikuchokoza ni kazi yako kutoka na kuhakikisha kwamba unawaambia watu wawe na utulivu, kwa sababu kwanza kuna chama kikubwa kizuri ambacho kinaona. Ndio maana yote ya nyuma yaliyotokea Chama cha Mapinduzi kilisimamia na tulienda salama. Na hata hili nimesema niwasisitize wananchi kwamba wa relax, mkutano wao walipanga, wengi wametunga nyimbo. Kuna watu Wasiha wametoka Dar es Salaam wako hotelini sasa hivi wametunga nyimbo mbalimbali za rais wetu, wametunga nyimbo mbalimbali za kwangu na rais. Sasa wamekuja wamepoteza muda wao, lakini najua wanaumia, lakini tuvumilie, kwa sababu hata hili tutashinda, tuendeleze mshikamano wetu. Wanachosikitika kwamba DC alishindwa nini kama ameshiriki vikao vyote, kwa nini aje dakika za mwisho, masaa ya mwisho? Kama aliona kuna tatizo, haya basi amekuja masaa ya mwisho, kwa nini asiende ofisi ya chama au anipigie mimi, alafu tukubaliane, tujadili kwa pamoja, tuone suluhu ya pamoja, badala ya kwenda na kuanza kugombeza mafundi waliokuwa wanafunga ambao ni watu wageni wametokea mikoa mingine, wala sio wenzetu wa Siha, lakini kuanza kuwatishia vijana na wananchi waliotaka kuhakikisha jukwaa lao linabaki. Hakukuwa na sababu, wao ni viongozi wakubwa sana kwenye hiyo wilaya, wala hawahitaji kwenda kugombana nao watu wa kawaida na kulumbana nao kwa jambo ambalo kama viongozi tungeweza kukaa.
Labda mheshimiwa, tumekusikiliza na tumekupata vizuri, na haya ni malalamiko ambayo mara zote kuanzia mchakato wa awali uliwahi kulalamika kuhusiana na namna ambavyo unaona mambo hayaendi sawa yakimhusisha DC, wakati mwingine na viongozi baadhi ya chama. Kuna shida yoyote binafsi yako wewe na DC ambayo hamjaimaliza au ilijitokeza wakati wa uchaguzi ambao unahisi unapelekea haya au maamuzi aliyoyafanya ni ya haki?
Mimi kimsingi sina shida naye, na ndio maana Korumba umekuwa unahudhuria mikutano wakija wa viongozi wakubwa. Hakuna siku nimepanda jukwani sijamsifia DC wangu. Cha kusikitisha, sijui kimempata nini, ilipoanza tu, ilipovunjwa tu bunge, na yeye akawa ni mtu anayetembea njia tofauti na mimi. Lakini haidhuru, kibinadamu anaweza ni akawa na jambo lake, lakini na imenichelewa sana kuamini yanayotokea. Na hata sasa wakati mwingi wanamekuwa wakisema, watu wengine wakiambiwa kwamba inawezekana Dr. Mollel ni mkorofi, hapatani na viongozi wenzake. Lakini ukiangalia waliopiga kura za kuamua nani awe mbunge wa Siha, walipiga viongozi ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji na ngazi ya ubalozi, ndio waliopiga kura viongozi. Katika wote waliokuwa wanaonekana wao ndio na mahusiano na viongozi, mimi ndio viongozi hao walinipitisha mimi kuliko wao. Kwa hiyo kwanza hoja yao ya kusema sina mahusiano na viongozi, zile kura tu zilizopigwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi zilionyesha ni nani mwenye mahusiano mazuri zaidi na viongozi, na kwa wananchi itakuwa mara 1000 ya hayo. Lakini pia nilichelewa kuamini yanayotokea. Sasa kimsingi hili Limewafanya sasa, baada ya mambo mengine yote, serikali yetu, chama chetu kuwa makini sana na tukamaliza huu mchakato vizuri sana. Na sasa kinachotokea sasa inaonekana ili zile hasira wameshindwa kuziholdi, wameamua kutoka fronti namna hiyo, ambayo mimi bado nawaambia hatuhitaji sisi kulumbana.
Pamoja na hiyo hasara ambayo inaonyeshwa au umeieleza kwamba milioni 18 umeipata, ni hasara gani ambayo kisiasa unaona kabisa inakiathiri chama na inakuathiri wewe kuelekea kwenye huu uchaguzi kwa kushindwa kufanikiwa kufanya hicho ambacho mlipanga pamoja kutokana na maelekezo hayo?
Ndio. Kwa hasara kisiasa hamna, kwa sababu kwanza Wasiha wanatambua, kwa sababu wakati wote wameona nikiyapitia na wamesimama na mimi kupitia viongozi wa wajumbe, kwa maana viongozi wetu wa chama ambao ni wajumbe waliopiga ile kura, walionyesha siku zote Wasiha support yangu. Lakini hasara nayoiona kubwa ni moja tu, ni kwamba kiongozi mwenzetu na maamuzi yake siku zote yanatufanya yanaonyesha kwa sababu sisi ni yeye ni kiongozi mwenzetu. Kwa hiyo naona aibu kwa vitu anavyovifanya. Hiyo ndio hasara nayoipata nikifika kwa watu. Hata wakati mwingine naona aibu kwa vitu wananchi wanavyoniambia, na wakati mwingine wananchi wananiuliza kwa nini unakuwa mkimya, na wakati mwingine naona aibu kwa sababu hivi vitu ni obvious, havitakiwi vitokee kwa namna hiyo, wala havikutakiwa. Kwa hiyo hasara kubwa ni hiyo, lakini kwa hasara hiyo ya fedha ipo, yes, kwa sababu sasa tuko tayari kuzindua kampeni bila kufanya mambo makubwa yatakayofanya wananchi waone miradi mikubwa ya rais. Tuko tayari kufungua kampeni bila kuwapa Wasiha vibe inayotakiwa ya kuona rais wao amefanya nini kwenye nchi hii. Kwa hiyo hiyo tutapata hasara ya kifedha, lakini ukweli najua chama chetu kina busara, viongozi wetu wana busara. Tutapanga. Mimi sasa hivi nimeelekeza nguvu kutayarisha ujio wa mgombea makamu wa rais. Tatayarisha, ningetamani wangeniambia mapema hiyo hela nisingetumia, ningeelekeza nguvu kwenye kutayarisha kumpokea mgombea makamu wa rais. Lakini sasa mimi nitaelekeza kumpokea mgombea wa makamu wa rais tarehe 13. Najua haitafika hata hiyo tarehe 13. Kunayo uongozi imara sana wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mkoa wetu, najua kuna jambo atafanya, lakini pia tunaye katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ambaye tuko kuna anahangaika na yeye. Tutapanga tarehe nyingine na tutaufanya kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo hata hiki kilichovurugwa, ili kuhakikisha Siha inakuwa ni sehemu imara ya CCM. Wanachotaka kufanya hao watu, wanataka wajitokeze watu wachache siku hiyo kupiga kura, wanataka wajitokeze watu wachache kupiga kura, na maana yake ili ionekane turnover ni ndogo, na sisi hatutakubali mtu atakayedogosha mikutano ya CCM. Tunataka mikutano ya CCM iwe mikubwa, matokeo yake mwisho wa siku na upigaji wa kura uwe ni asilimia zaidi ya 98 ya watu wajitokeze kupiga kura, na mwisho wa siku kukipa CCM kuendelea kuiongoza taifa letu.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mollel, ikiibuliwa hoja kwamba jukwaa limetolewa kwa sababu za kiusalama, utakubaliana na hoja hiyo?
Mimi hoja za kiusalama, kwanza moja, uwezi hoja za kiusalama haziibuki dakika za mwisho, kwa sababu masuala ya kiusalama ni ya kitaalamu. Kwa hiyo kama tumekuwa wiki mbili, kwanza Tume Huru ya Uchaguzi imependekeza huo uwanja. Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa na wagombea wote, hata kapu ameshafanya mkutano hapo na wengine na chama. Lakini kwenye kiwanja huo, wakati wa uzinduzi wa kampeni yangu Korumba, tunakumbuka kipindi tunazungumzia masuala ya ardhi. Wakati tunazungumzia masuala ya ardhi, ilikuwa masuala ya ardhi makubwa. Magufuli alimtuma Lukuvi, Lukuvi alikuja akafanya mkutano pale. Wakati ule Polepole alikuja akafanya mkutano pale. Tulikuwa na shida za kipolisi na mambo na wananchi, alikuja Masauni alifanya mkutano pale. Kumekuwa wakati Mpogoro akiwa kwenye Chama cha Mapinduzi alikuja akafanya mkutano pale. Chadema walizindua mkutano wao wa chama na Mbowe akaja akahutubia pale.
Sasa hii mambo ya ulinzi, masuala ya usalama yanatokea tu pale Mollel yanapotaka kufanya hivyo. Na hapa karibuni, japo mkutano ulikuwa hauna watu, walikuwa kama watano sita, lakini Kafu alifanya mkutano wao pale. Sasa na wengine wana ratiba ya mkutano pale. Kwa hiyo hizi swala la ulinzi na usalama haikutakiwa kwenda kugombana na jukwaa. Ilitakiwa kama kuna swala la kiulinzi na usalama, sisi wote ni viongozi, angeitwa katibu wa chama mwenyekiti wa chama wa wilaya angekutana, katibu wa chama, kamati ya siasa, OCD na mimi mgombea ambao ndio mkutano wangu huko pale, alafu tukakubaliana tukaona hayo ya kiulinzi na usalama, alafu mbona yangeenda tu vizuri. Tatizo sio kusema tuondoe kwa sababu za ulinzi na usalama. Tatizo ni pale ambapo badala ya kuja tukutane sisi wote tuliokubaliana, kwa sababu tulikubaliana na wao, kamati ya siasa wao ni wajumbe, OCD yeye yuko mpaka sasa, OCD mwenyewe anakubaliana kwamba hakuna shida, polisi wote wanasema hakuna shida kwenye huo uwanja, na OCD hayuko sehemu ya hii kusimamisha, ameenda peke yake bila OCD kwenda kusimamisha. Kwa hiyo shida, kwa nini umeenda kutoa jukwaa wewe mwenyewe? Unaenda wewe mwenyewe kusema jukwaa litolewe, si uje tukae alafu tukatoe wote tuliofunga wote, kama ni kutoa jukwaa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini ya pili, threat ambayo tungekuwa tunakubaliana kihuni, maana yake huyu mtu angesema hapo kuna sababu za kiulinzi na usalama kwenye huo uwanja. Akimaliza tutakubaliana tutahamia anakotaka, tutaenda uwanja mwingine ambao ni location nzuri ya kufanya mikutano na wananchi. Akishaona ni location nzuri atasema tena.
Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba vikao vya maandalizi mshiriki pamoja, lakini kwenye uletwaji wa aina gani ya jukwaa ndio hamkushirikishwa na liwekwe wapi.
Exactly. Maana kwanza unajua hata mwanzoni tulisema hilo eneo ni dogo sana, hilo eneo wanaosema Rex. Rex pale yani hakuna eneo, labda ukipita hapo watu ukiliona unaweza ukatusupport kwamba kweli ilikuwa eneo halilani. Kweli ilikuwa ni walisema kwamba itakuwa ni jukwaa dogo. Sasa jukwaa limekuja limekuwa kubwa sana. Likubaliana kwamba tusifunge hizi barabara. Lakini ile jukwaa jana likafunga barabara moja ya kwenda kijiji fulani hivi kinaitwa Melali. Kwa hiyo tukamwambia sasa fungueni, maana ina maana tungefunga barabara jana na leo ingekuwa sio swala la busara sana kwa wengine wanaotumia hizo barabara.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho tu kilicho ndani, wala hakuna kitu kingine, na hatukusema kwamba nani, yani kusogeza kwenyewe na walishasogeza na nini na jukwaa ilishajengwa hiyo sehemu nyingine, lakini baadaye ndio tunakuja kusikia maneno mengine kwenye mitandao.
Na hiyo inaashiria nini? Maana ameanza kulalamikia muda mrefu, na wewe ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi na sasa mnazitafuta kura za Chama cha Mapinduzi, lakini inaonekana kama hamna maelewano mazuri na mgombea.
Yaani kwa kweli sisi tuko kwa ajili ya kupigania chama. Sasa sisi wote tunapigania chama, tutafanyaje kitu tofauti na hiyo? Haiwezekani. Kwa hiyo yani hakuna msuguano kabisa.
Okay, nikushukuru sana Mheshimiwa DC.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.